Mimi naitwa Rashid Simai Msaraka, ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya Mjini. Kwa ufupi, leo tulikuwa na ziara ya kamati ya siasa ya wilaya ya Mjini kuangalia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwenye maeneo tofauti, na tumepanga kupitia maeneo mbalimbali ambayo Chama cha Mapinduzi waliahidi na kwa katika kutekeleza. Kwa ufupi, tumepanga kuangalia miradi ambayo ipo ndani ya wilaya ya Mjini ambayo inategemewa kutekelezwa na ile ambayo tayari imeshatekelezwa. Na zaidi tunaangalia pia yale maeneo ambayo wananchi wamekuwa na wameleta kero zao, zimewasilishwa serikalini na kwenye chama. Kwa mfano kama miradi hii miwili ambayo tumeipitia leo, mmoja wa hapa maeneo ya Africa House, ambapo eneo hili lilisambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna hatari, kuna mashimo na nini, lakini hivi sasa tunapozungumza hayo mashimo hayapo tena. Tumekaa na wenzetu wa idara maalum na vikosi vya SMZ, tumekaa na wizara ya makamu wa kwanza wa rais inayoshughulika na eneo la mazingira, tumekaa na wenzetu wa Mji Mkongwe, taasisi mbalimbali zinazohusiana na masuala ya hifadhi ya bahari, tumekaa na wenzetu wa bandari. Haya mambo sasa hivi tumeyamaliza. Tumetumia bajeti ya takriban milioni 4.5 ambayo ni gharama ndogo zaidi. Na jambo jingine ambalo tumekagua pia jengo la Wizara ya Afya ambapo bado kuna mambo yanasuasua katika utekelezaji wake. Kwa ufupi, pale tulikubaliana tutengeneze kama vile wenzetu wa NMB walivyokuwa wametusaidia, lakini hadi leo panaonekana bado hapajatengenezwa kwa sababu kuna ushauri umetoka kwa mainjinia wa Wizara ya Afya kwamba kuna ukarabati mkubwa zaidi unatakiwa ufanywe. Sisi wilaya tuliangalia tu ukarabati wa paa, umenifahamu, na tukawaomba wenzetu wa NMB na mbunge na mwakilishi kuchangia ili kukamilisha gharama za paa. Lakini sasa hivi wenzetu wa Wizara ya Afya baada ya kupeleka mainjinia wao wakagundua kwamba sio tu tatizo la paa, lakini kuna tatizo jingine pia. Wametoa takriban bajeti ya milioni 96 ambayo mimi mwenyewe binafsi sikuwa na nimeiamini kama kweli ukarabati ule pale una gharimu pesa zote hizo. Kwa tumewaagiza wenzetu wa ZAECA kufuatilia hilo jambo na sisi kutushauri pia kwamba je, gharama hiyo ni kweli na kweli ina worth hizo fedha ambazo wamezitaja za ukarabati huo. Madhumuni kwamba sisi wenyewe hatujaridhika na hiyo kiwango cha fedha kilichotolewa cha ukarabati wa lile jengo lote. Tunahitaji tupate ushahidi kamili wa kwamba je, hizo gharama zilizotajwa na hawa wahandisi wa Wizara ya Afya ni kweli ni sahihi? Hicho tu.